K.O, ikiwa ni usiku wa Ruger, umetoka kuperform na labda tuelezee kwanza experience yako na mashabiki pale kwenye stage imekuwaje?
Imekuwa fiti tu, nashukuru Mungu amesaidia kabisa.
Okay. Nyinyi ni wasanii wa 001, wewe na APC. Nachotaka kujua tu ni swali ambalo nimesubiri kujibiwa muda mrefu. Bado mko 001 Music ama sasa mnafanya kazi independent?
Wewe unaonaje?
Mimi nimekuuliza swali.
Si tuko 001 Music.
Okay. Tetesi ambazo zipo mtaani ni kwamba nyinyi bosi wenu ameweza kumtosa na kwa sasa mnajisimamia wenyewe na hali ni ngumu sana. Labda kwako kama unaweza kuconfirm hii story.
Hali ni ngumu, wameona nini mpaka hali ni ngumu? Kwa sababu mimi kama ni kuishi fiti naishi poa. Kama ni kufanya video kubwa nimefanya, hata juzi video iko 7 days now na nimefanya kwa yachi. So hao wanaona hali ngumu, hali ngumu lini wapi? Mimi hali yangu sawa tu bro. Kama wao wanapambana ni wao. Yeah.
Sasa juzi majuzi ilikuwa kule Nairobi na ukaweza kufanywa interview na ukasema kwamba wewe umemkufia sana mwanadada Noti Flow, kwamba umemzimikia sana.
Yeah.
Labda ushawahi kukutana naye ama kuongea naye kuhusiana na kile ambacho unakihisi kwake?
Tumeongea sana lakini actually si swala la kuzungumzia tena kwa sababu tumeshalikamilisha na yani limefika katika hitimisho.
Okay.
Yeah.
Nimezungumza na Eric Omondi mwanzoni akaweza kuniambia kwamba mziki wa Kenya kwa sasa haufanyi vizuri na umekufa. Na akasema kwamba wasanii ambao wamekuja kuperform sasa hii hapa hakuna mwenye amelipwa pesa nzuri. Unaweza kufahamu kwamba labda nyinyi wengine mmeperform bure na wengine hawajalipwa. Maana hicho ni kitu ambacho nimekisikia.
Mimi nimelipwa, kwa hiyo kama kuna wengine wameperform bure siwezi ongelea kwa sababu sijui. Yeah.
Labda kwa mwaka 2022 umefanya vizuri na tunaelekea mwaka 2023. Labda tutegemee vitu gani mwaka ujao kutoka kwa K.O?
Kolabo nyingi sana na kupanua mambawa zaidi kwenda international. Yeah, hivyo tu. Yeah.
Labda collab, tumeona kwamba Steve Simple Boy alikuwa ameambiwa afanye collab na Ruger.
Yeah. Yeah.
Na tumekuwa na Masauti pia tukamuuliza swali hilo kwamba unajihisi vipi kwa labda kati ya wasanii wote ambao wameperform hapo wa Kenya, lakini alikuwa amechaguliwa Steve Simple Boy kufanya collab na Ruger na si msanii mwingine. Kwako kama msanii ambaye umeperform hapo, unaizungumziaje?
Kwani kufanya kolabo na Ruger ni jambo la vipi? Kwa sababu mimi bosi wangu pia anaweza akamlipa Burna Boy na nikafanya kolabo naye. Kwa hiyo si jambo la kubabaika. Unajua kujifanya kama unababaikia sijui oh Ruger sijui. Okay, I respect him, is my elder brother, but hiyo hali ya kubabaikia sijui umeona Ruger amekupa kolabo, kwa hivyo mbona wewe hujachaguliwa, hiyo ni umama. Ngoja wakati wako ukifika utapewa kolabo. Mambo ya kujionyesha kuwa sisi wasanii wa Kenya ni watu ambao tunababaikia vitu. That's not my business and I don't like it. Yeah.
Na unazungumziaje kile ambacho Eric Omondi anakipigania katika mziki wake? Unadhani yuko genuine kwamba anataka kusupport ama anafanya kwa sababu ya sababu zake binafsi?
Siwezi muongelea sana kwa sababu nia yake ni yeye na yeye mwenyewe.